Tukaingia pale huko ambako wanatokea Rwanda, wana mchezo wao wa klabu ya mabingwa dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao Yanga walipata ushindi wa goli 2-0 wakiipiga El Merreikh.
Wamekuwa wakienda Dar es Salaam na
Jonas Gerald Mkude huyu ambaye unamuona yuko hapa naye yuko wachezaji ambao wakiwa Tanzania ambao walikwenda kule na wapo hapa wengi naye pia wanaonekana ni wachezaji wote wa Yanga Africans ni kikosi hichi ambacho kimetoka kule Rwanda na kupiga El Merreikh 2-0.
wa nchini Sudan.
Sasa tunasubiri mchezo wa marejeo ambao utapigwa hapa Dar es Salaam katika uwanja wa Chamazi.
Wachezaji wengine Pale nchini Rwanda katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kama unavyoweza kuona
Mimi mpaka
baada ya amewasili na yeye shabiki huyu wa Young Africans ambaye yuko hapa ameomba picha ya pamoja na mlinda lango wa klabu ya Young Africans Djigui Diarra. Lakini kikosi kingine hiko kama unavyoweza kuona kikiwa kinawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, uwanja wa kimataifa, tayari baada ya kutoka huko walivyotoka.
Nixon Babake naye pia
Katika mechi zinazofuata tunafahamu, baada ya hapa Afrika anakwenda kucheza mechi ya kimataifa. Watakwenda kurejea tena ama watakwenda kurejeana.
How is the match yesterday? Your comment after winning the game?
Djigui Diarra.
Vipi kaka? Tupate kaneno kidogo mwanangu. Kaneno kidogo ndugu yangu. Kidogo. Mchezo ulikuwaje ndugu yangu? Mchezo ulikuwaje ndugu yangu? Maliza mchezo raundi ya kwanza, mnasubiri mchezo wa marudiano. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwa hiyo tuna imani mchezo utakuwa mzuri zaidi.
Nini sasa wana Yanga wategemee kutoka kwenu?
Tutarajie ushindi inshallah.
Na mmemaliza game ya jana, mnaingia kwenye ligi. Vipi sasa kwenye ligi huku?
Tutaendeleza mwenendo wetu ule ule. Mwenyezi Mungu atajalia tuseme inshallah.
Imekuwa ni furaha kiasi gani kuwaona wananchi wamejaa Rwanda?
Kennedy.
Sorry, I'm rushing to the hospital.
Okay.
Pamoja na Kenneth Musonda, lakini pia itafa hivi mechi ya kimataifa. Baada ya mchezo huo wa hapo jana kupata matokeo mazuri, tafuta sehemu nzuri ya kuweza kwenda kupumzika. Imekuwa ni safari ndefu sana kwao.
Stefan Aziz.
Thank you, thank you.
How was the game?
It was good.
Anything to tell your Young Africans fans?
Kila mtu alikuwa anahitaji matokeo mazuri, ikiwa wao walikuwa nyumbani kwa wanahitaji matokeo mazuri, lakini sisi pia ambao tulikuwa ugenini tulikuwa tunahitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu, lakini kwa sababu tulipambana kwa 100% ndio maana tumeweza kupata matokeo.
Diki, sisi ambao tuliona kwenye TV ni kama uwanja ulikuwa hauko vizuri. Hebu tuambie wewe ambaye ulikuwa unacheza pale uwanjani, uwanja ulikuwa kwenye hali gani?
Yaani hauko vizuri kwa aina ipi?
Pitch yake ni kama ilikuwa haiko vizuri hivi.
Hapana, ilikuwa iko poa tu, lakini unajua viwanja vya nyasi bandia kidogo vinakuwa na shida, lakini kutokana hata kwetu vipo kwa tushavizoea, ndo vile vile ndio maana tumeweza kupambana.
Dickson Job, pengine imekuwa ni rahisi sana kucheza mbele ya mashabiki wengi kutoka Tanzania ambao wanaisapoti timu ya Yanga, na kama ni hivyo basi zungumza nao hapo mashabiki ambao wameenda kuwasapoti pale Kigali nchini Rwanda.
Kwanza kikubwa tunawashukuru sana, lakini pia tunawapenda kwa sababu ukiangalia wameonyesha upendo wa hali ya juu, kusafiri umbali mrefu na kuja mpaka Rwanda kuja kutusupport sio kitu kidogo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunawashukuru na tunawapenda sana na tunawaahidi tutafanya vizuri katika msimu huu.
Kuelekea hivi sasa mnakwenda kucheza mechi dhidi Ya Namungo katika dimba la Azam Complex. Pengine tulichokiona Rwanda kinakwenda kuendelea pale pale.
Kila mechi ina mkakati wake, kwa hiyo siwezi kuingia sana kwenye mipango ya mwalimu, lakini naamini kile ambacho mwalimu atakileta mazoezini basi ndio kile ambacho kitafanya katika mchezo.
Sawa sawa, shukrani sana.
Hapo hapo.
Yeah, everyone saw it was a very intense game. Al Merrikh is a very good team, but I think we were a little bit strong, and we'd like to thank the fans for coming in numbers and giving us that boost. It worked very well. I urge to the supporters to come again. We're doing it again in Chamazi. We're going to finish the job, and yeah, Hongera Wananchi.
It is over in the Champions League, and now we look forward on the Premier League.
Yeah, no, sure. We turn our focus to the NBC Premier League now, and our next game or during the week. So yeah, we're looking forward to that.
Skudu Makudubela, fans miss the entertainment from you. Talk with the fan, with Young African here.
Well, look, Yeah, they know I sustained an injury and I've been working very hard, regaining my fitness. So it's up to the technical team and the medical staff to slowly introduce me back to the club. The team has been doing very well, to be honest, and I need to work hard to get into the team and help the team win more games.
You have done with the El Merreikh in the first leg. We are now waiting for the second leg. How do you think?
Yeah, no, for sure. Like I said, the second leg is just going to be as tough. We need to wrap it up, but we are very confident that the return leg will also be a good turnout with Wananchi on our side. And
do you think this is something, at least it's easy now?
Well, look, this is football. Anything can turn out to be. We've seen in the Champions League, UEFA teams winning 4-0 and then the score end up 5-4. So we are just going to approach the game like it's the first leg.
Talk to Wananchi here that came to Rwanda to support Young Africans.
Yeah, thank you so much, Wananchi fans, and come out in numbers again as we will be finishing the job. Hongera Wananchi.
Hongera sana.
Thank you, coach. We're talking about this game.
Okay.